Wako Andrine Kilemi. Na tunaanza huko Elgeyo Marakwet ambapo huku shughuli ya kutafuta waathiriwa wa mkasa wa maporomoko ya ardhi ukiingia siku ya sita katika eneo la Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, mwili mmoja ulipatikana jana, huku idadi ya miili ambayo imepatikana hadi sasa ikiwa ni 35, huku watu 16 wakiwa hawajulikani waliko. Kulingana na baadhi ya wakazi, tatizo kuu katika shughuli hiyo ni wingi wa maji yanayotokana na mvua inayoshuhudiwa katika eneo hilo, jambo ambalo linafanya shughuli ya kutafuta miili kuwa ngumu. Kwa sasa, viongozi wa kaunti hiyo wamesema kuwa watafanya kikao ili wakazi wa eneo hilo watafutiwe mahali pa kuhamia.
Only challenge that we have, kuna maji mengi, matope na pia huko ni msitu. There is no way tunaweza pata mtu kwa hiyo msitu. Hiyo imeshindikana kabisa.
Kuna shida na sana sana ni watu wamefunikwa. We don't have enough manpower to do so. We do it ourselves as residents of this area.
Mpaka wa sasa hatujafanikiwa kupata mtu yeyote. Tungeomba serikali atusaidie kwa hali na mali, atupatie hata mkumbo zaidi ili waweze kutusaidia kutafuta hao watu.
As at now, we have about 16 bodies still missing, and our search is still on. The area is a little bit okay in terms of weather as today. Weather is not very much bad. It is our prayers that the rain subsides so that we get ample time to continue with our search and rescue.
So the process is ongoing, very difficult because of the big boulders, a lot of mud, but we are hopeful that we are going to recover our brothers and sons and daughters, probably even alive, so that they can come back and support. And unfortunately, if we don't find them alive, we also need to find their bodies so that we can have closure.
Ya security. So tunataka kuona kama watu wanaweza rudi sehemu ya chini wapate kulima, kwa sababu ni shamba nzuri wakisaidiwa na serikali, ama tupate kuona tutafanya nini kwa watu wapate kuacha kuishi katika ile milima. Saa zingine ni ngumu pia kuwatoa ama kuwalazimisha kwa sababu ni shamba zao na wamekuwa wakiishi. So baada ya hiyo, kama viongozi inabidi tuketi chini tuongee na tuone ni nini ambaye tutakachofanya.
Na serikali imeanzisha